Na nukuu ifuatayo ni nukuu ya Simon Patrick, anasema kwamba Kagoma alisaini mkataba wa miaka 3 na Young Africans. Mpaka sasa tunapoongea, Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga na tulimtumia tiketi kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2024 2025.
Ebo.
Hiyo ni nukuu ya kwanza ya Simon Patrick. Ana nukuu ya pili anasema mchezaji Yusuf Kagoma haruhusiwi kucheza timu yoyote ile kutokana na mkataba wake unasoma timu mbili. Hivyo mpaka sasa shauri letu lipo chini ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, mpaka sasa hatujasikilizwa. Hiyo ni nukuu ya pili ya Patrick Simon. Nukuu ya tatu anasema mpaka sasa tumeshawalipa Singida Fountain Gate shilingi milioni 60 zikiwa ni mchanganuo kwa wachezaji wawili ambao ni Yusuf Kagoma milioni 30 pamoja na Nixon Kibabage milioni 30 ambazo zilikuwa ni deni. Hizo ni nukuu za Simon Patrick akitoa taarifa juu ya mkataba wa Yusuf Kagoma na klabu yao ya Young Africans wa miaka 3 kuitumikia Young Africans.
Kwa hiyo Kagoma alisaini mkataba wa miaka 3 kutumikia Young Africans.
Yeah.
Simba Kagoma alimtoa wapi?
Issue iliyokuwepo Ibra ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Young Africans walideposit milioni 30 kwenye akaunti ya Fountain Gate. Lakini ile milioni 30 walio deposit haikuwa na maelezo ni fedha either ya Nixon Kibabage ama ya Yusuf Kagoma.
Taarifa inasema milioni 60.
Yes, no, naenda lakini baada ya tarehe 1 Young Africans wakaja kudeposit fedha nyingine milioni 30 sasa.
Milioni 60.
Kwa jumla wakawa wamekamilisha milioni 60 kwenye akaunti ya Singida Fountain Gate. Sasa Singida wao kwa sababu hawakujua ile 30 ya kwanza ni ya nani, either ni ya Nixon ama ya Yusuf, wao wakafungua mazungumzo na timu nyingine tena ambayo ni Simba Sports Club. Tukumbuke muda huu tayari Yusuf Kagoma alikuwa ashasign mikataba na Young Africans. Sasa
Okay, sorry kidogo. Inawezekana wewe sio mwakilishi wa Fountain Gate. Walipokeaje hela ya pili bila maelezo?
Tatizo lilipokuja ni kwamba wao baada ya kufungua mazungumzo ya pili, mazungumzo na timu ya pili ambayo ni Simba, walikuja kuwapa taarifa Young Africans kwamba tayari huyu mchezaji tumeanza mazungumzo na timu nyingine tena ambayo ni Simba, na huyu mchezaji ataelekea huko na tushapokea fedha ya Simba. Kwa hiyo Young Africans wao kwenye reaction yao wakasema na ile 30 ya kwanza ile ilikuwa ya Yusuf. Hii ya pili tunayowapa, hii ndio tunawapa sasa ya Nixon Kibabage.
Wakati Kagoma anasaini na Young Africans, klabu ilikuwa haijui
Yeah. Walipeana deadline ya malipo kwamba mpaka itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 watu wao wameshakamilisha malipo yote mawili ya Nixon pamoja na Yusuf Kagoma.
yale yale ya Coast na Lawi. Kwa hiyo Yanga hawakulipa on time.
Yes, issue ndio iliyokuwepo kwamba Young Africans sababu hawakulipa on time, basi Singida wao wakafungua mazungumzo na timu nyingine ambayo ni Simba Sports Club. Lakini sasa issue iliyobaki ni kwa mchezaji because ukishakuwa mchezaji wa timu fulani na ushasaini mkataba na timu fulani, automatically huwezi tena kwenda kusaini na timu nyingine.
Sasa hapa kuna kitu kimoja.
Yeah.
Ndio ile hapo nilikuwa najaribu kuuliza maswali haya. Kuna contradiction. Si ndio? Kama mchezaji bado ilikuwa ni mali ya Fountain Gate, kuna mwongozo ambao ilibidi wampe mchezaji, si ndio?
Mchezaji, yeah.
Kwamba bwana hao wamemaliza saini nao, si ndio?
Yeah,
Kwa hiyo yaani haiwezekani kwamba klabu kumbe mna jambo lenu afu mnamuacha tu mchezaji
na kwa mujibu wa huu mkataba it means Fountain walimpa baraka Yusuf kusaini na Young Africans.
kusaini na Yanga. Ndio hicho ninachouliza.
Sababu ni mkataba ambao unaonesha kabisa hapa kuna dole gumba la Yusuf Kagoma, una mihuri zaidi ya 3 pamoja na signature ya Yusuf Kagoma.
Ndio maana nasemaje, kama Young Africans walikuwa hawajalipa hela on time.
Hawajalipa ile hela. Ulimruhusu vipi kusaini mkataba na Yanga?
Na kama ndio hivyo kwenye hii kesi Fountain Gate inabidi aingie.
Yaani kwa kilichotokea mimi hizi Fountain Gate anahusika naye.
Si ndio? Inabidi aingie Fountain Gate.
Atuambie kwa nini ameruhusu
Isambuzi tunaye jioni kwenye kipenga.
kwa nini ameruhusu mchezaji afanye mazungumzo na timu mbili?
Yeah, yani kwa sababu unajua haiwezekani mchezaji, yani ndo juzi kuna mtu aliniuliza kama Kagoma kauzwa, Fountain Gate amekula hela mara mbili.